Kuna mashaka au kuna mtu unataka?
Kuna mtu anataka afungwe hapo.
Yanga na Azam.
Ngoja nikaangalia msimamo umekaaje.
Anayeongoza au aliyeko chini yako?
Sasa nikishaangalia msimamo ndo nitaombea nani afungwe.
Yanga anaongoza.
Sio tu yoyote.
So ya lazima uangalie msimamo kwanza, kwa sababu unaweza ukamwambia mtu dua kumbe ushindi wake unakuathiri. Kwa hiyo niangalie msimamo, nipige hesabu zangu vizuri hapo.
Saidie msimamo. Yanga anaongoza.
Yanga anaongoza.
No.
Tofauti na alama 5 dhidi yako.
Wewe na yeye.
Okay.
Azam ana mechi nyingi.
Azam ana mechi nyingi lakini yupo
Yuko wangapi Azam?
Ya
ya tatu.
Eh.
Kwa hapo unaangalia nani wa kumwombea?
Hapa acha niangalie nani wa kumwombea hapa soko.
Anayeongoza au kuna shida naye?
Sina shida naye sababu sinajua nitamshusha tu. Nitamshusha.
Azam nafasi ya tatu, JKT nafasi ya pili, nafasi ya nne.
Mimi?
Wewe nafasi ya nne.
Okay, kwa Azam amenikia kauzibi hapo juu eh?
Yuko juu yako.
Sawa.
Kila la heri semaji.
Asante sana bana.
Afungwe afungwe au yoyote.
Mtu lazima afya hapo. Sisi na TRA mechi itachezwa tu. Ehe. Huku kurukaruka kwa maharage huku ndo kuiva kwake. Kwa hiyo mechi itachezwa, tutakutana sisi na wao, tutamalizana. Na uzuri ni kwamba tarehe 22 anakuja Meja Isamuhyo, tutamalizana naye hapo, alafu itabaki mechi ya nyumbani kwake. Lakini kama wanaweza wakakubali na kanuni zikaruhusu, sisi na TRA tukacheza mechi moja tu, alafu atakayeshinda apewe alama 6.
Yaani kwenye dakika 90.
Dakika 90 mpewa alama 6.
Si ni mechi mbili napiga 2 in 1.
TRA.
Yaani atakayeshinda yoyote apewe alama 6. Tukitoka sare kila mtu apate mbili mbili, mbili mbili.
Alama 4.
Nadhani ingeweza kusaidia kidogo kwa sababu kama kanuni zinaruhusu.
Kama zinaruhusu. Inabidi tukachimbe na kupitia kanuni.
Boimanda angalia hilo kama linawezekana. Tarehe 22 kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo tucheze pale. Atakayeshinda anachukua alama 6. Si ni swala la makubaliano tu. Atakayepata sare tunachukua, tunagawana alama mbili mbili, sisi na wao tunakuwa tumemalizana namna hiyo.